Welcome on board, tusikie ibada imekuwa. Kwa majina tunakuita nani kwanza?
Kwa majina naitwa Jane Mulo.
Jen, maybe Jen umetoka mbali wapi?
Mimi nimetoka Kangemi Westlands.
Okay, ndio mara yako ya kwanza kufika huku.
Ndio mara yangu ya kwanza kufika huku.
Aha, na maybe ulijuaje huku kanisani kwanza?
Nilijua kupitia Facebook na demu fulani tu hivi beshte yangu alituma kwa Facebook na mimi nikakuja nikitafuta kama kutoka saa 2 hadi saa 5 ndo nimepata kwa hii kanisa.
Okay. So alipost advert ya church.
Alipost ile Good Friday yenye mlikuwa nayo.
Okay, yes.
Ndo nikajua hapo, ndo tukakuja tukitafuta church.
Aha, ukafika siku hii ya leo.
Akafika siku ya leo.
Ibada imekuwaje maybe kwako?
Ibada imekuwa sawa sana.
Aha.
Nimebarikiwa, Mungu amenibariki kabisa.
Amen.
Nimenguzwa next week, the coming Sunday tutakuwa pamoja.
Sunday. Aha. Na maybe niulize, ukikuja wewe expectations zako zilikuwa kama gani? Ulikuwa unatarajia nini ukikuja kanisani kwanza?
Nilikuwa natarajia nione, yani Mungu anibariki, na kwa kweli amenibariki.
Unasikia kabisa baraka umetoka nazo hapa.
Nasikia kabisa Mungu amenibariki.
Wow. Na to the people who are watching you, maybe unaweza ambiaje mtu ambaye anakutazama saa hii?
Nawakaribisha sana kwa hii kanisa kabisa, wataona tu Mungu ametenda, wataona Mungu tu amewatendea kwa ndoa, kwa nini atawatendea kwa kazi, kila kitu Mungu atawatendea.
Aha. Amen. Aha. Na maybe Apostle Meshack Kiilu, because najua amekuombea siku ya leo, umepatana na yeye, unaweza mwelezaje naye kuhusu venye the period ambayo umekuwa na yeye siku ya leo?
Yeah. Mchungaji, mimi namshukuru tu sana.
Yes, Apostle. Aha.
Nasema tu asante sana na Mungu tu aendelee tu kumbariki.
Aha. Wow, thank you so much for coming. Na pia tunakuaga na ibada kila siku ya Wednesday, deliverance service kutoka saa 3 asubuhi na pia Sunday. You are much welcome. Starting from 9 a.m., Apostle ndiye anakuaga hapa. You are much welcome.
Thanks.
Thank you so much, Jane. Unaweza nisaidia na hiyo microphone tu.
Sawa.
Good. Alafu pitia hapo hivyo. Wow, our viewers, that has been a short service review live from KLM Nairobi, from where the Apostle himself is located in. This is Anthony. Bye bye for now.